Mchezo umetamatika, kulia kwangu nipo na mwenyekiti. Mwenyekiti, uko sawa?
Niko sawa na sasa hivi nimepewa jina jipya bana. Ni mamlaka ya masimango duniani.
Naomba niwe katibu.
Katibu wa masimango duniani. Basi haina shida, haina shida.
Mwenyekiti. Bwana, ushindi wa sita leo, straight win bila kuruhusu goli lolote. Kuna dalili gani Ali?
Leo ilikuwa mechi ngumu sana. Unajua unapotoka kwenye derby, high intensity game, wachezaji lazima watakuwa na fatigue. Nimpongeze sana Master Gamondi the way amefanya, wanasema ni match management, kuhakikisha analinda wachezaji, anafanya rotation na timu inapata matokeo mazuri with the clean sheet pia. Yaani ni jambo zuri sana, si makocha wote wanaweza kufanikisha hilo. Timu inafanya rotation, unafanya player management, wacheza dakika hizi, dakika hizi huyu, una manage kufunga magoli mawili, unapata pointi 3 na unaondoka bila kuruhusu goli. Yaani ni mafanikio makubwa kwetu sisi na naamini kabisa tunapiga hatua vizuri. Ukiangalia ratiba Priva, kuna michezo minne hapa inapigwa back to back, yani siku mbili mechi, siku mbili mechi, siku mbili mechi. Kama haufanyi vizuri player management yako, utapata shida. Kwa hiyo leo nimpongeze sana Master Gamondi, kaplani vizuri plani yake na imetulipa alhamdulillah.
Ali, unaposema player management, kuna mabadiliko nimeona leo kiufundi. Unafikiri hiyo player management yako ni pamoja na namna ambavyo kocha anaweza kabadilisha kimfumo? Kwa sababu leo nimeona tumecheza na back 3 na tumeweza kupata matokeo. Hiyo ni mojawapo kati ya players management unaozungumzia.
Exactly. Kwa sababu ukiangalia leo kutoka kwenye derby, leo tumeanza na Sure Boy ambaye kucheza derby, tumeanza na Duke Boy ambaye hakucheza derby, tumeanza na Aziz Andabwile ambaye hakucheza derby. Alafu Kibabage pia ambaye hakucheza derby. Alafu tuna wachezaji wengine ambao walicheza dakika chache kwenye derby, hawakucheza na kwa hiyo tumepumzisha wachezaji wengi ambao walicheza 90 minutes kwenye derby. Hiyo inatupa picha kwamba tuna kikosi kipana, lakini mwalimu anaweza kuchukua wachezaji wengine akachange system yake ya uchezaji na tukacheza tukapata matokeo mazuri. Duniani kote, kwenye ligi kama hivi inavyokwenda mchaka mchaka, kitu cha muhimu ni kukusanya pointi 3, na ndio Yanga tunakifanya mara zote. Mwanzo tunavyoanza msimu maneno yalikuwa mengi kwenye goli moja, lakini baada ya kumshona mtu ile goli moja kumetulia sasa hivi. Tunaanza kusogea. Yaani leo nina hamu ya kuona msimamo unafananaje. Yaani tayari nimeshaanza kupata hamu ya kuwa nataka msimamo wa ligi ni utazame, kwa sababu unaona momentum ya timu yetu kuelekea juu ni nzuri. Tunashinda mechi vizuri, tunasogea juu vizuri.
Unafikiri katika kipindi cha miaka hivi karibuni perhaps hii inaweza ikawa the best generation in term of defending kwa klabu ya Yanga? Michezo 12 meruhusu tuna clean sheet zote 11.
11. 11 na clean sheet. Clean sheet 11.
Unafikiri inaweza ikawa the best era au generations?
Ni mapema sana kusema kwamba ni best generation kwenye safu ya ulinzi, na tunaendelea kuwaombea dua safu yetu ya ulinzi na timu nzima kiuchezaji, tusiwe tunaruhusu magoli. Yaani hakuna jambo zuri kama unacheza alafu una uhakika wa kutokuruhusu magoli. Djigui Diarra daraja lake no doubt, hana maswali, ni one of the top goalkeeper barani Afrika, na hapa anacheza huko kama anafundisha hivi, magolikipa wengine wanajifunza kutoka kwake. Lakini angalia leo tumefanya rotation, Kamanda Baka hayupo pale, amekuja Mwamnyeto, amekuja Andabwile, bado hatuja concede goal. Six hayupo, Aucho amecheza, Sure Boy hatuja concede goal. Maana yake ni timu nzuri ambayo inajengwa vizuri na tunaelekea pazuri alhamdulillah.
Nimeona Sure Boy leo
Mimi sijui vipi, mimi binafsi ukiniuliza, ningeweza kuwa na man of the match wengi kutoka Yanga kwenye mchezo wale. Sure Boy akiwa ni miongoni mwa hao candidate. Kama asingechukua Pacome, angeweza kuchukua Chama, angeweza kuchukua Sure Boy. In terms of playing style yake, namna ambavyo huwa anavaa viatu vya Aucho muda ambako watu wengi hawatarajii, lakini performance yake imekuwa 100%. Mwenyewe amejipa jina jipya sasa hivi. Anajiita kuni ya akiba. Sure Boy anajiita kuni ya akiba kwa maana kuni ya akiba huwa haimuangushi mpishi. Kwa hiyo Gamondi anapotafuta kuni yake ya akiba, akimwona Sure Boy huwaga hapatagi shida kwa sababu anampa matokeo mazuri. Kwa hiyo ni jambo zuri. Tunakwenda sasa Arusha dhidi ya Coastal Union. Wanayanga ambao mko Arusha, tujiandae. Liko tukio kubwa linakwenda kufanyika kule Priva. Kuna uzinduzi wa Young Z Arusha. Fahamu tawi letu la vijana tumefanya Young Z Taifa, Young Z Dar es Salaam tayari ishazinduliwa, tunakwenda kuzindua sasa Young Z Arusha peke yake, sio kaskazini, peke yake.
kanda ya kaskazini.
Wana Arusha vijana wameniambia sisi wenyewe tunajitosha kufungua tawi hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia wana Arusha vijana tujiandae kwa uzinduzi wa tawi la Young Z. Viongozi watakuja hapo, tuta have fun na nyinyi ambao hujisajili bado, tafadhali pitia kwenye namba za viongozi wa Young Z pale Arusha, una namba zao ni check DM, check Priva DM, check Alwatan DM.
Tuongee taratibu tarehe 25 fanya uzinduzi kwa pamoja Arusha inshallah.
Kuna mpini umepigwa leo na Clatous Chota Chama.
Ndugu yangu, unajua kuna vitu, unajua mudi yangu leo nilivyo. Yaani leo niwaambie wana Yanga, hawa JKT hawa sio watu wa kuzungumza nao sisi. Tulipumzika kidogo masimango, tuendelee. Tulipumzika masimango leo, kesho masimango yaendelee. Na tuwaambie wale ambao wana mpango wa kutaka kuhama nchi, wanataka kuhama nchi, wahame ligi.
Ungewashauri waende wapi?
Kwanza niwaambie ndugu zangu, sisi na nyie tumeishi kwa kipindi kirefu kwa ujamaa, takriban miaka 80, 89 hapana, miaka zaidi ya 88.
Miaka takriban 89.
Wao wameanzishwa mwaka mmoja baadaye.
Lakini walikuwepo ubavuni.
Tumeishi pamoja sisi na nyie, tumeishi vizuri kabisa, hatukuwafanyia baya lolote, hamjatufanyia baya lolote. Si jambo la kiungwana mkaondoka kimya kimya. Tafadhali tunaomba tupige moja tu ya kuagana. Moja tu, na hiyo moja itapigwa Bunju, sisi tutakuja pale. Tutacheza mechi moja ya kuagana, na sisi kama Yanga wafalme wa paredi tutafanya paredi la kuwasindikiza, kama ni Burundi, kama ni Zambia, kama ni Kongo, tutawasindikiza na paredi, muende huko mwanakwenda mkapumzike.
Wanaruhusiwa kuchagua refa.
Refa wanaye pale, wanaweza kuamua wao. Kama hawana refa katika nani yao, tunawaruhusu waende hata Ulaya, hata refa yote, lakini mechi ipigwe Bunju, tuagane. Sisi na nyie ni ndugu. Miaka 80 leo muondoke kimya kimya kwa hasira. Piga ile nyimbo ile.
Ai
Hasira za nini we bada, wataka kuniua bure baba, timu uliunda mwenyewe, tukakwambia hao sio kitu, sasa unatutolea panga, unataka kutuua.
hasira za nini wewe?
Bwana, wataka kukimbia ligi bure. Supu tunywe na nani? Bango tumtilie nani? Ah, Kolo, sikimbie wewe.
Wivu wa nini, chuki ya nini? Kiwa na ndugu yangu, jirani yangu. Mimi bana nyumbani kwetu ni Rombo, ni karibu na Kenya. Mchezo wa leo umeuonaje? Duke Abuya.
Tulianza vizuri.
Safi.
Yeah, tumekuwa na game nzuri. Kitu ya maana ni points 3 ya. Kitu ya maana tumewin na tumepata point 3. Yeah, na tunashukuru Mungu pia for the 3 points.
JKT walikuwa wagumu kwenye eneo gani?
Leo tuseme tu katikati yao second half wamecheza vizuri. Second half wamecheza vizuri, but first half tulikuwa much better than them. Yeah. Na tulifunga goals first half, sasa ikatusaidia ku relax na kucheza game. Yeah.
Unajisikiaje? Na recently umekuwa ukipata nafasi ya kuitumikia klabu ya Yanga. How do you feel to wear this badge?
Yeah, it's a privilege. It's a privilege to play for this club. Yeah, since we have good players, when you get a chance, you thank God, yeah? If you play, even if it's 5 minutes, you thank God for the 5 minutes. Yeah.
Unajua mimi katika vitu ambavyo sijui strength yako hasa ni ipi? Holding midfield, central midfield, defensive midfield, right wing. Sijai kuelewa. Kuna muda natamani niseme ni zaidi ya unga wa ngano. Umekuwa ukiwa na matumizi tofauti tofauti. Au wewe uko comfortable in position ipi hasa?
Yeah, niko comfortable. Yeah, in like 3 positions. But enye napenda sana ni central midfield. Yeah. But any position napewa na instructions, na good thing naicheza na instructions enye napewa na coach.
Okay, thank you so much.
Yeah. All the best. Thank you so much.